Hii ni LTV, the super brand fashion and lifestyle channel hapa Tanzania. I go by the name of Lilian Masuka. Well, we all do love fashion, lakini kuna news ambayo imetokea hapa kati kwenye London Fashion Week ambayo mimi iliniachia hali fulani hivi ya sintofahamu. Tunapenda na tunafurahi kwamba fashion industry inaendelea kukua kinoma noma, lakini tunahisi wabunifu wanaanza kujichanganyia habari. Juzi kati kwenye London Fashion Week, mbunifu kutoka China ambaye anaitwa Zanda Zhu aliwapandisha wanamitindo jukwaani wa kiume wakiwa na mimba feki. Na Zanda Zhu yeye alisema anamaanisha kwamba au anajaribu kupreach kwamba ni about time kwamba watu wote wakawa na haki sawa. Personally, mimi na find hii kama very intriguing. Kwa sababu gani asingeweza kutumia wasichana kufikisha ujumbe huu au kutumia other means kusema haki sawa kwa wote bila kuwavalisha wanaume hawa mimba feki? Share na mimi, unaona hii ni sawa kweli kwamba we are using the word fashion kuleta vitu ambavyo visivyo sawa? Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wameonekana wakisema hii ni sawa kuhalalisha vitendo ambavyo si sawa, mfano kuwapa wanaume haki na go ahead kwamba wanaweza kufanya mambo ya watoto wa kike na watoto wa kike kuwapa go ahead kwamba wanaweza kufanya mambo ya watoto wa kiume. Je, wewe unaweza kufanya kitu kama hichi? Share na sisi comment zako hapo chini na endelea kusubscribe to our YouTube channel.